Elisha, sindikiza bako yako. Banapambana na kigogo. Mwenye mali, mwenye vitu kikomesha.
Je vois que ton emploi contractuel paye très bien, voyant que tu travailles à domicile.
Hey. Wewe ndio tufezesha ile siku kwenu eh? Sasa mimi leo takupika.
Ona Elisha, uyuo mwi dunia giza ikitanda fasi yote, maisha haiko yako, ni ya babako. Kweli bumaskini bubaya ni kupigwa.
Nijue masiku maisha upatikani.
Basi Kashinyo, basi nitafanya je? Kabimba nayo hii yetu ni hatari, si hapa kunaonekana.
Sawa. Niambie basi na kama utakuwa na vya mpya wa kusema. Naona kisa uko unaonekana. Peut-être kule mpya unataka uniletea, niambie.
Kashinyo, mimi siwezi kukosa hata mambo ya kukwambia Kashinyo. Mambo tu ni juu ya Blandine Kashinyo. Blandine namna yangu yote mimi nafanya Kashinyo. Blandine anyelewi, namuonesha namna yangu yote ya mapenzi yote yote, mimi kuna nizarau na mnjia Kashinyo. Sijui mimi nifanye je Kashinyo. Mimi nakuya unisaidie. Unisaidie vile kakangu, sababu peke yangu sitaweza kitu. Na we itakuwa sasa vile Mungu anakushusha tu juu unisaidie. Mimi nampenda sana Blandine, mimi Blandine anielewe Kashinyo.
Sawa. Mimi nakusikia.
Na gisi unajiexplique mbele yangu, mimi nakusikia iko sasa vile unakia kuleta habari kwa mzazi. Juu mimi ndio nabakia sasa vile babake hapa Blandine. Bon, anasemaka hivi, mtu akikuletea matatizo yake, maana yake akuona uko mtu wa maana. Sasa mimi nitaikala chini na Blandine niongee naye, nijue position yake iko wapi. Akishanifasiria nitajua gisi ya mimi ya kuongeza juu ya nini, nijue situation kama atakubali ombi lako. Ni mwanamke ule, unafuata, ni mtoto mwanamke, nitapasha nisikie maneno yake yenye ataniambia, na deja mimi namuelewa na jibu itakuwa tu sawa, juu mimi njo niko sawa vile kakake tena, tamu expliquer ni yue gisi nita mconvaincre kiloko jua nini akuitike. Na wewe tumainia tu jibu la mzuri kwangu utalipata.
Mimi nitatumainia na nitaona kama unanisaidia. Hakuna shida. Na mimi naenda.
Okay bwana, tumainia tu jibu ya mzuri itakuwa yako.
Sawa kaka, nitashukuru hata. Blandi, jambo.
Ah. Jam.
Maana niko hapa kweli, maana sasa bahati mimi nitatoka na wewe ndio nakuja. Blandine, mimi ni kuhusu tu ile ile jibu yangu Blandine. Mimi nakupenda Blandine. Mwisho nafika namwambia na kaji nyo juu nakupenda Blandine. Maana nikukonesha kitu kenye kiko mu moyo wangu. Siko mtu akuya kukuchezea, nakupenda, vyote vitakuwa hapo Blandine, nitaitika, eh, Blandine. Juu ya nini unataka kunitesa hivi? Si unionee huruma. Unasema dada.
Kisha kwamba koma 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 kufika hapa kwetu. Nikwambie mara ngapi ndio sikie mwana una masikio wewe? Nikwambie mara ngapi ndio sikie? Kisha kwamba koma kabisa.
Blandine. Unisikie, ha? Niseme je?
Nikwambie mara ngapi ndio sikie wewe? Ah!
We unajiruhusu je kumwangia pole mai? Ha? Nisha kukataza mangapi? Si mwanamke kwa masikio, ha? Garçon mzima anafika kumwangia mai hivi. Ndio ndio. Mon cher. Simama. Simama. Njoo kazi ya wafie bai masiku bwana.
Nije.
Nisha konse mtoto mmoja asikie. Est-ce que aji permettre kumwangia mai? Simama kwanza. Mon cher. Bon, mimi siwezi souhaiter wende hivi. Kisi ushaloana hivi. Ah ah. S'il te plaît, nisikie. Bora nipatie hata mango yangu, uangalie kisi utafala uende kwa nyumba. Sawa?
Niache tu niende.
Hapana, hapana.
Niache tu niende.
Nisikie, nisikie pole, nisikie. Nisikie. Nisikie, nisikie. Ataniona. Hey, Pascal. Njia. Hii mikulu yangu si ulikuwa unaiona hii mbili. Nilikuwa nifike kwenu. Juu unapanda kichwa sana. Nisikuone tena mikombokolo yako mbili inafika kule kunyumba. Que ça soit la discontinue mon cher.
Kesa sola discofioto. Mkono unaonyesha mimi vile we. Ala, mbona unataka unizoea hivi Junior? Njoo ile malaya yako eh? Kwanza unifezeresha mimi na mbalabala. Junior nakuonesha hivi.
Kama unakosa kwa kubeba ule ndumba wenu, mpeleke kwa Yomba, mpeleke kubolabola na kwa Cheda, njoo kunekalaka bandumba. Mie sitaoa ndumba.
Siku nyingine nikuone tena hii mikombokolo yako mbili hii ifike tena kule uone kitakonesha. Haona sio vipigo wenyewe nikupiga kule kwa nyumba. Tena huko ngali naongeza. Ewa. Kesa sola discontinue tena kufika pale kunyumba yetu. Uko nasikia we Pascal? Sikuogopi. Siwezi nikaongeza tena maneno ya kuharibisha sauti yangu. Nakwambia kesa sola discontinue. Nyama imbwa makaka. Idio.
Unamsikia baba. Lakini kaka, vile niko nafanya na bia bien.
Lakini vyoto.
Kaka, sawa.
Aina ona mama nyonga nipevusha mie hivi.
Niko nakuletea na bia bien vile mko nafanza, sawa.
Na mtaniona leo kunyumba.
Najua Blandine unamfuatilia sana. Sasa mi kama nakusimamisha hapa ni kwa nia njema. Sipendi upotee mu maisha wala uharibikiwe. Kitu kimoja nilikuwa napenda nikwambie, pole rafiki yangu, achana na Blandine. Blandine akumerite weye. Tafuta mukabe mko tu banamke ba mingi. Njoo nini unakanganya paka kwa Blandine? Sasa ole wako nikusikie tena na Blandine. Kitu utakufanya hautasalikaka maisha yako. Wewe kwanza kuna nini? Batu ba makuta ndio wanapasha fata ule Blandine. Ndio tutamgahamia. Pole nakusikia kama sana. Tapotea.
Unamaliza?
Siamaliza lakini acha vegele na chunga useme mainitile.
Sikia Drega nikwambie. Kama wewe uko kikaragosi, uko natumiwa juu ukiwa uniaibishe mimi hii kabimba, hautaweza. Na ukome juu ya Blandine. Hapana kunikomesha mimi juu ya Blandine, sababu wewe huwezi kuingia mwa akili yangu. Ona Drega. Mimi maisha yangu haiko maisha yako. Na wewe yako haiko yangu. Hapana mimi kuingilia mwanamke mwe mimi napenda kisha wewe ukiwa nipande kukichwa. Eske unatokana na Blandine mwenyewe uko nasema naye?
Sikia pole nikwambie. Mie sina kikaragosi ya Pascal. Wala Pascal anitumaki mie. Mimi niko tu rafiki yake tu simple. Sasa kitu nataka kwambia hivi, mie njo bananiita Drega, Bolbec, Silver, Vanachrome, Awilibis, Panadol, Widerf, Natsimp, Ifan, Y2B, Spabric, Gessere, Kagone, Fael Weekend, Strogoff, Tefrachek, JBL, ZRT, WX7. Kingine takumalizia kesho.